Napenda kumkaribisha Bwana Masanja Kadogosa, mkurugenzi mkuu wa TRC, kwa kutoa taarifa ya mradi wa SGR. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ifuatayo ni taarifa ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa utakaoshuhudia utiaji saini wake hivi punde. Mheshimiwa Rais, fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujali afya njema sisi sote tuliofika mahali hapa. Leo Mheshimiwa Rais, ni siku maalum sana kwenye taifa letu. Hii si tu ni hafla fupi ya utiaji saini mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa awamu ya pili kipande cha kwanza, bali Mheshimiwa Rais, utiaji saini huu unafanya utimilifu wa ujenzi wa reli ya kati. Baada ya hapa, jenzi zingine zote za reli ya kati zitakazofuata jenzi za matawi. Mnaweza mkapiga makofi hapo. Yawezekana sieleweka vizuri. Leo wa kipande hiki cha awamu ya pili unahitimisha maana halisi ya reli ya kati. Reli ya kati ni kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Kwa ujenzi mwingine utakaofuata hapo utakuwa tunajenga matawi. Kwa kutoka Kaliua kwenda Mpanda, kuna Uvinza kwenda Msongati, hayo ni matawi, lakini kuna Isaka kwenda Kigali. Lakini kwa maana ya ujenzi wa reli ya kati, huu ndio utimilifu leo hii. Mheshimiwa Rais, wakati unalihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 22 Aprili mwaka 2021, uliahidi wa Tanzania kuendeleza na kukamilisha ujenzi wa reli ya Dar es Salaam Morogoro, kwa maana kipande cha kwanza, Morogoro Makutupora kipande cha pili ambacho kilikuwa asilimia 61 wakati huo, na kuanza ujenzi wa vipande vingine kikiwemo Mwanza Isaka, Makutupora Tabora, Tabora Isaka na Isaka Mwanza nishataja. Na Mheshimiwa Rais, tunapozungumza sasa hivi, hivi vipande vyote vina mkandarasi anaendelea na ujenzi. Na Mheshimiwa Rais, vile vile ulisema kwamba tunatakiwa tuanze ujenzi kwa maana ya awamu ya pili ya kutoka Tabora Kigoma na matawi yake kama nilivyoyataja. Na katika maelekezo yako Mheshimiwa Rais, wakati unashuhudia tena utiaji wa saini mwezi Juni mwaka huu, na nukuu, ulisema tuanze kujenga reli kuelekea DRC. Tusipofanya hivyo wenzetu watawahi na reli hii inahitaji mzigo. Mheshimiwa Rais, leo hii tupo hapa katika kutimiza maelekezo yako na kushuhudia utiaji saini wa ujenzi wa reli hii ya kati kwa maana ya kipande hiki cha mwisho cha reli ya kati ya kutoka Tabora kwenda Kigoma. Hii inakamilisha manunuzi ya ujenzi wa reli ya kati ya kilomita 2102, kwa maana ya kwamba njia kuu ni kilomita 1633 na njia za kupishania kilomita 469. Mheshimiwa Rais, kwa kilomita hizi 2102, hii inaifanya Tanzania kuwa nchi yenye ujenzi wa reli ndefu ya SGR barani Afrika. Mheshimiwa Rais, hakuna nchi yoyote barani Afrika ambayo inatarajia kujenga au inayojenga au ilishakuwa jenga yenye kilomita hizi. Na nchi baadaye nitakuja hapa.
ambao inaanza ujenzi huu wa kilomita ni nchi ya Nigeria. Kwa nchi yoyote Afrika kujenga kilomita standard gauge. Mheshimiwa Rais, manunuzi ya ujenzi wa tawi la Uvinza hadi Kitega Burundi unaendelea. Nafikiri Mheshimiwa Waziri wa Fedha nimemwona hapa. Kwa tunaendelea na maandalizi hayo kwa maana ya kuunganisha sisi na watu wa Burundi kwa maana ya machimbo ya nickel. Mheshimiwa Rais, reli hii itatuunganisha bandari ya Dar es Salaam na DRC kupitia bandari ya Kigoma. Na kwa maana ya kupitia ziwa Tanganyika tutaweza kufikia Uvira, Bukavu, Goma, Kalemie kwa maana ya Tanganyika province, na hii kutoka Kalemie kuna reli ambayo inatupeleka mpaka Lubumbashi. Kwa maana nyingine, Mheshimiwa Rais, katika miji mikubwa ndani ya DRC kuna miji mingine unazungumzia Kinshasa, Kisangani, Lubumbashi, Bukavu, Goma. Tutakuwa kwa ujenzi huu tutakuwa tumefikia miji mitatu yenye population kubwa ndani ya DRC. Na hiyo ni fursa kwa wafanyabiashara, kwa sababu nimeona mzee Dewji hapa yupo hapa. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa kipande hiki una jumla ya kilomita 506 kwa maana ya njia kuu kilomita 411 na njia za kupishania kilomita 95. Na tutakuwa na station 10 kwa maana kutoka Tabora mpaka Kigoma tutakuwa na station 10 na vituo vikubwa vya mzigo. Uvinza tutakuwa na kituo kikubwa cha mzigo, lakini na Katosho. Na Mheshimiwa Rais, najua tutakapokuwa tunatuwekea jiwe la msingi nitazungumzia zaidi, lakini kwa Katosho tutakuwa vile na dry port kubwa sana. Nimeona wenzangu hapo wa bandari kwa maana kwa ajili ya kusevu soko la Kongo. Mheshimiwa Rais, thamani ya mkataba ni dola za Kimarekani bilioni 2.21, lakini kwa maana bila ya kodi, lakini ukijumuisha na kodi inakuwa ni dola za Kimarekani bilioni 2.7 ambazo sawasawa na pesa za Kitanzania trilioni 6.34. Mheshimiwa Rais, ujenzi huu utachukua miezi 48. Kwa maana nyingine ni kwamba tunategemea tutakuwa 26 Novemba au kuelekea Disemba. Mheshimiwa Rais, kwa kusaini kipande hiki serikali yako itakuwa imewekeza jumla ya pesa za Kimarekani bilioni 10.04 ambazo ni sawa na shilingi trilioni 23.3 za Kitanzania, kwa maana ya awamu ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza na ikijumuisha na kipande cha awamu ya pili cha kutoka Tabora Kigoma. Mheshimiwa Rais, mkataba wa ujenzi wa kipande hiki ambao tunasaini na kampuni ya CCECC na CRCC ya kutoka China ni sawa na mikataba yote tulioingia ambao ni sanifu na ujenzi kwa maana ya design and build, na kwa kuzingatia umuhimu wa kuondoa athari za mabadiliko inayosababishwa na athari mbalimbali, yani mabadiliko ya bei za bidhaa mbalimbali. Mikataba yote tuliyosaini Mheshimiwa Rais au tulioingia na wakandarasi ni lump sum na fixed. Maana yake ni kwamba hakutakuwa na mabadiliko ya bei kwa maana ya price adjustment yanayotokana na athari yoyote. Kwa mfano, bei ya chuma ikibadilika, price za mikataba yetu inabadilika. Bei ya simenti ikibadilika, price inabadilika. Bei ya vitu vya ujenzi kwa jumla inavyobadilika, price inabadilika. Sasa hiyo Mheshimiwa Rais haitakuwepo. Na mpaka sasa Mheshimiwa Rais, tu kwa kuiweka katika uelewa mzuri, mikataba tulioingia, iwapo tungeruhusu mabadiliko yatokanayo na athari za kiuchumi duniani, mikataba hii tulioingia ingehitaji nyongeza. Kwa maana nyingine, Mheshimiwa Rais, serikali yako ilitakiwa iongeze, kama tusingeingia mkataba huu, Zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1.304. Kwa mkataba huo, maana yake serikali haijalipa hizo pesa, lakini tungeingia kwa maana ya price adjustment itakiwa tuishalipa hizo pesa. Mheshimiwa Rais, hii ina maana ya kwamba tungekuwa na ongezeko mpaka sasa hivi, na hivi unazungumza ni vipande vitatu. Kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam Morogoro, kipande cha pili cha kutoka Morogoro Makutupora, na kipande cha tatu cha kutoka Isaka Mwanza. Kwa hiyo tungekuwa na ongezeko la asilimia 30.3. Mheshimiwa Rais, kwa maana ya thamani ya pesa, kwa sababu ni vizuri nikazungumza na Mheshimiwa Rais, tuna wataalamu wengi sana sasa hivi. Kwa maana ya thamani ya fedha, value for money, hii inafanya kwa maana katika kusaini kwetu leo hii inafanya average yetu yote katika ujenzi iwe dola za Kimarekani milioni 4.026, ambao sawasawa na shilingi za Kitanzania bilioni 9.4. Kwa maana yake Mheshimiwa Rais, tunaposaini leo hii average yetu ya ujenzi, ukitafuta average na ni rahisi tu, unachukua bei zote afu unagawanya kwa kilomita tunazojenga, unapata average ukitoa kodi, kwa sababu kodi sio sehemu ya gharama. Kwa kilomita. Mheshimiwa Waziri ananikumbusha hapa kwamba hiyo dola milioni 4.026 ni kwa kilomita moja ya ujenzi, ndio gharama zake, ambao sawa sawa kama nilivyosema Mheshimiwa Rais bilioni 9.4. Lakini Mheshimiwa Rais, tulikuwa na engineering estimate. Tunapokuwa tunaanza ujenzi tunafanya study, tunakuwa na engineering estimate, na hii engineering estimate kwa maana ya kwamba tungekuwa mategemeo yetu, bei ambayo tulitarajia kwa kilomita moja tulitarajia kujenga kwa dola milioni 4.46, lakini tumejenga mpaka sasa hivi tumeingia kwa maana ya commitment ya dola milioni 4.06. Kwa unaweza kuona kwamba kuna tofauti kubwa, kwa maana kwamba ujenzi wetu wote mpaka sasa hivi tuko chini ya engineering estimate kwa takribani dola bilioni 1. Mheshimiwa Rais, nazungumza haya kwa sababu tuna wataalamu huko watazungumza wanavyojua. Lakini Mheshimiwa Rais, katika na nchi 22, katika nchi 22 hizi nchi 17 zinatoka Afrika. Nisingependa kutaja majina, lakini nchi ambayo imejenga kilomita 500 na ile reli sio ya umeme na haiendi mwendo tunaoenda huu, inajenga kwa dola kilomita moja dola milioni 6.218. Katika nchi 17 za Afrika zinazojenga, nimechukua the lowest, zingine zinaenda mpaka dola milioni 8, zingine dola milioni 7. Kwa Mheshimiwa Rais, hata kwa sababu naonaga kwingine wanajaribu kucompare, hata katika kucompare na nchi zingine ambazo zimejenga, bado Mheshimiwa Rais, bei ambayo tunajenga hapa ni very reasonable. Mheshimiwa Rais, jambo lingine napata kulizungumzia, tunapokuwa tuna katika jenzi hizi, sio mkandarasi anakuja kutuambia gharama. Kwa muda huu ambao tumekaa wote, maana yake tunajua tuna kipande cha kwanza, kipande cha pili, tunajua average. Na hata kama na hii natoa credit kwa wenzangu Mheshimiwa Rais ambao management nimeona maengineer wako hapa, ni kwamba hata pale mshauri mwelekezi kipande hiki ambacho tunajenga sasa hivi ambao tunatia sign leo hii, engineering estimate ilikuwa dola milioni 6.06. Yaani mshauri mwelekezi alileta engineering estimate yake dola milioni 6.06. Tukakaa na wataalamu kureview na engineering estimate yake tukaishusha mpaka dola milioni 4.5. Mheshimiwa Rais, nazungumza haya kwa sababu kila wakati unatuagiza kwamba ni lazima tuzingatie swala la value for money. Na hii Mheshimiwa Rais, nisipozungumza hapa sitawatendea haki maengineer ambao wako hapa. Pengine unaweza mkasimama Mheshimiwa Rais akaona maengineer.
Au wafanyakazi wa TRC wote. Hao Mheshimiwa Rais ndio wanaofanya kazi kubwa, mimi hapa ni kusoma tu. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, sambamba na utiaji wa saini huu, naomba kutoa taarifa fupi ya maendeleo ya ujenzi unaoendelea. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa reli ya awamu ya kwanza kwa maana ya kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro tumefikia asilimia 97.67, ambao Mheshimiwa Rais sehemu kubwa tu ya ujenzi tumeshamaliza. Na kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyozungumza, sasa hivi tunajenga, sasa hivi tunaelekea kwenda bandarini na ndio sehemu kubwa ya ujenzi, lakini vile vile tuna sehemu tunajenga zile overpass pale Vingunguti. Najua kuna malalamiko ya wananchi, nimeshasikia, tutajua namna ya kufanya, lakini vile vile kuna overpass ya pale Nyerere na kuna overpass ya Banana na fence tuko asilimia 90. Kwa maana ya ujenzi wote Mheshimiwa Rais tuko vizuri sana. Na kipande cha pili Mheshimiwa Rais tuko asilimia 91.32 na tunaendelea vizuri sana. Kipande cha tatu cha Makutupora hadi Tabora tuko asilimia 3.26, tunaendelea vizuri. Na kipande cha Tabora hadi Isaka tuko asilimia 0.49, kwa maana sehemu kubwa anafanya mobilization kwa maandalizi ya ujenzi wa makambi. Na kipande cha mwisho cha Isaka Mwanza tuko asilimia 19.70. Mheshimiwa Rais, serikali pia inaendelea vizuri na ununuzi wa vitendea kazi vikiwemo mabehewa ya abiria 59 ambao Mheshimiwa Rais mabehewa 14 yameshaingia mapya. Mheshimiwa Rais, vile vile kuna mabehewa 30 na vichwa viwili, haya yatakuwa used, hajaanza kuingia, tunategemea ataanza kuingia mwezi wa tatu, mwezi wa 4. Mheshimiwa Rais, hapa nikiri kwamba tulikuwa na matatizo na supplier wa kwanza wa kutoka Uturuki, na kwa mujibu wa mkataba, na tulifanya consultation ndani ya serikali kwa maana ya Attorney General, tuliamua kuuvunja huo mkataba na kumpa mtu mwingine ambaye yuko Ujerumani ambaye atamalizia hii kazi. Kwa hiyo kuna watu wana confuse kwamba tuliahidi kweli yangeanza kuingia, lakini tulipata lapsha lapsha hizo, lakini ikabidi tuchukue maamuzi hayo tuliyochukua kwa nia njema na kwa maslahi ya taifa. Kwa Mheshimiwa Rais, ninavyozungumza sasa hivi utengenezaji wa mabehewa unaendelea vizuri na yatakuja Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais, vile vile tuna vichwa 17 ambavyo vitatoka kampuni ya Hyundai Rotem kutoka South Korea ambao vitaanza kuingia Juni mwaka kesho. Tuna seti 10 za treni za kisasa EMU. Sasa zina jina sasa hivi Mheshimiwa Rais zimechongoka. Na sasa zile za kuchongoka Mheshimiwa Rais zitakuja. Lakini seti ya kwanza kwa maana ya seti mbili za mwanzo katika 10 zitaingia kuanzia Juni. Kwa Mheshimiwa Rais, hata zile za kuchongoka, kwa sababu wanasema unajua tuliahidiwa hiki kinakuja hiki. Kwa hizo zote zinakuja Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tuna mabehewa ya mizigo 1430 ambayo yatatokea China na menyewe yataanza kuingia mwezi wa 9 mwaka kesho. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, tuna vifaa vya kisasa vya matengenezo ya njia na vyenyewe ambavyo vitatokea South Korea na vyenyewe vitaanza kuingia mwezi wa 12 mwaka kesho. Mheshimiwa Rais, uwekezaji huu kwa ujumla unafanya kuwa uwekezaji wa dola milioni 557.731 ambao sawasawa na pesa za Kitanzania trilioni 1.29 za Kitanzania, pesa za Kitanzania, ambao ni uwekezaji mkubwa sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ningependa nizungumzie kidogo value for money, kwa sababu hili linazunguka zunguka sana, mabehewa yamenunua kwa bei hizi. Mheshimiwa Rais, kwa maana ya thamani ya pesa, value for money, tenda ya ununuzi wa vitendea kazi tulitangaza mara mbili na hatukupata mtu serious, tulikuwa tunapata kampuni za mjini mjini tu hapa. Na baada ya kuona hivyo Mheshimiwa Rais, serikali pamoja na kufanya consultation ile tuliamua kwamba tuende kwa manufacturer moja kwa moja. Na Mheshimiwa Rais, hapa nikiri kwamba balozi zetu zilisaidia sana kupata manufacturer mbalimbali waliokuja, na nitawataja Mheshimiwa baadhi yake Mheshimiwa Rais. Kwa nchi ya Russia Ilikuja kampuni inaitwa Sinara Group. Hii ni kampuni kubwa sana. Kwa watu wanao Google wanaweza ka Google hiyo Sinara Group. Lakini vile kulikuwa na kampuni ya Transmash Holding Subsidiary ya Russia. Haya ni makampuni makubwa kwa Russia ambayo yanatengeneza mabehewa. Lakini kwa nchi ya South Korea, balozi ambao alikuwa anafikiwa wakati huo balozi wa Japan, South Korea na Japan walituletea kampuni ya Sunshine Rolling Stock Technology na kampuni ya Hyundai Rotem. Lakini vile kwa Japan ilikuja Hitachi. Kwa nchi ya Ujerumani, kwa maana balozi wa Ujerumani alituletea Siemens ambao hawa wanafanya kazi kwa karibu sana na Alstom, vile vile na Bombardier. Wanatengeneza mabehewa. Lakini vile vile makampuni yako Canada, France, South Africa. Lakini vile vile tuletewa kampuni nyingine na inaitwa CAF ya kutoka Holland, lakini vile vile kwa Spain na Italy. Na Malaysia, balozi wa Malaysia alituletea kampuni inaitwa SMH Reli. Na hizi kampuni, Mheshimiwa Rais, zilifanya presentation na kutoa proposal. Kwa kufuata sheria zetu za manunuzi tukafanya evaluation na tukapata the lowest evaluated bidder. Sasa hapa kuna kazi hapa. Low hatuendi the low, tunapata the lowest evaluated bidder. Kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Rais, tunapokuwa tuna evaluate tunaangalia vitu vingi. Kuna swala la quality, functionality ya mabehewa, ya uendeshaji, durability, lakini vile na mahitaji yetu tuliowapa wale manufacturer. Mheshimiwa Rais, labda kwa kukuhusia tu kwa mbali ni kwamba katika range za price ambazo hizi kampuni tulizipata, the lowest ilikuwa dola milioni 9 na the highest ilikuwa dola milioni, ilikuwa dola 900,000 na the lowest na the highest ilikuwa dola milioni 2.2. Sasa siwezi kutaja kampuni kwa kila mmoja kwa sababu ni vitu vya kibiashara hivi. Kwa Mheshimiwa Rais, yanayozungumzwa kwamba prices zilikuwaje, ni mambo ya mtandao tu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pamoja na ujenzi wa miundombinu ya njia ya reli na ununuzi wa vitendea kazi, TRC kwa kushirikiana na TANESCO inajenga mfumo wa umeme wa kujitegemea, kwa maana tutakuwa na laini ya kwetu ambayo haitaingilia na laini yoyote, wa msongo wa kilovoti 220 kwa ajili ya kupata umeme wa uhakika. Na sisi Mheshimiwa Rais tunafurahi sana, najua ndani ya siku mbili hapa tutakuwa tunajaza bwawa la Nyerere, na sisi tutakuwepo kule kushuhudia hilo. Kwa Mheshimiwa Rais, kwa maana ya ujenzi wa njia, kipande cha kwanza 100%, kipande cha pili 97%, kwa tunaenda vizuri sana. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, usanifu na ujenzi wa mradi wa kipande hiki utazingatia mahitaji ya mwajiri, kwa maana employment requirement, kwa viwango sawa na vipande vingine, ili mradi utakapokamilika iwe ni reli moja yenye kiwango sawa, na japo itatekelezwa kwa vipande vipande na wakandarasi tofauti. Na Mheshimiwa Rais, najua limekuwa ni swali ambao wanauliza wengi kwamba kipande cha mwisho cha Mwanza tuna mkandarasi atokea China, CCCC na CRCC. Vipande vya mwanzo cha mwanzo ilikuwa na wa Portugal na Waturuki. Vitatu vinavyofuatia ni Waturuki. Hapa inakuwaje kuwaje kwamba reli yetu itakuwa sawa? Lakini Mheshimiwa Rais, kwa kuzingatia hii kwamba tunawapa employment requirement zetu, hakutakuwa na shida, reli yetu itakuwa inafanana kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, kutoka Mwanza kwenda Kigoma na matawi yake tutakapoendelea na ujenzi. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, management na wafanyakazi wa shirika la reli Tanzania, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuliamini shirika la reli, na tunaahidi kuendelea kusimamia vema mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa pamoja na kutoa huduma za usafirishaji na kuhakikisha fedha zinazotolewa na serikali zinaelekezwa katika matumizi yaliyopangwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Bwana Masanja Kadogosa, Mkurugenzi Mkuu wa TRC. Na sasa ningependa kuwakaribisha washirika wetu, ambapo nitamkaribisha Bwana Shang Shwingla ambaye ni